Hiyo ndio inaitwa hikma. Kwa hiyo tunamwomba Allah atupe ilmu na hikma, hekima katika kusema na hekima katika kutimiza yale ambayo tuliyoyafahamu, bila misukumano, bila mivutano. Hapa leo tuna mlango bustani mpya, bustani mpya. Na hii bustani ni kuonyesha kwamba Allah Jalla Jalaluhu na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam waliwazungumzia vijana, wakawazungumzia wanamume, wanawake, wameeneza wanawake na wanaume, lakini hawakuwasahau wazee zaidi ya miaka 60, kuanzia 60 na kwenda juu. Kwa hiyo kila mmoja atajiona katika mazungumzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atajisikia, alafu yeye ndio kazi yake sasa kujichuja, kujipima na kujitahidi. Mlango unasema hivi: babu alhathi ala izdiyadi min alkhairi fi awakhiri alumri. Uwanja, mlango, bustani inayozungumza na kusukumia watu, kuwalazimisha watu wakae kila mara wako tayari kutenda matendo mema ambayo kila mmoja umri wake hajui utaisha wapi, utaisha vipi, utaisha lini. Vijana wanakufa mapema, watoto wanakufa mapema, kama vile vile watu wengine wanakufa wamechelewa, miaka 70, 80 na kadhalika. Kwa hiyo ukisikia mwisho wa umri hapa, katika maana mlango unaohimiza kuzidisha matendo mazuri kila siku yako ikiingia ya kesho, ya leo, hebu kwanza jitizame, umepata faida gani? Umetenda matendo gani mazuri? Huenda kesho siamki. Na hapa mlango unasema mwisho wa umri, na mafundisho yatakayokuja yatatuonyesha umri katika uzee miaka 60, hadithi iliyo wazi. Lakini na kijana kwa Allah Jalla Jalaluhu ajali yake haimchagui kijana au mzee. Hata mimba zinatoka, vitoto vichanga vinafia vitandani, vimezaliwa hawajajua hata ulimwengu huu, dunia yetu iko vipi. Ndio umri uliokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ataishi siku kadhaa, miezi kadhaa, miaka kadhaa basi. Na hii sisi Waislamu tuna imani nzuri, tuna imani hiyo, lakini kama vile tulivyoumbwa katika udhaifu tunasahau. Mtu anapanga mipango, mtu anataka afaulu katika mipango yake, kama vile atakaa miaka 2000 3000 hapa ardhini. Basi tumsikilize Allah Jalla Jalalu anasemaje. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Allahu ta'ala, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir. Awalam, je, hili si swali japo ni mfumo wa suali.
Awalam nu'ammirkum, hawaoni hawa watu waliokuwa katika jahannamu wanaadhibiwa kwamba hatukukupeni umri wa kutosha, miaka ya kutosha ya kukunyima kila aina yoyote ile ya udhuru. Lawama kwa mwanadamu ni umbile lake, ameumbwa hivyo. Ukimsikia mtu analaumu laumu, usimlaumu sana, wewe mpoze tu, tumeumbwa hivyo. Wakana al-insanu, Allah anasema katika sura nyingine huko katika sura Tukaf, wakana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu asili yake ni mbishi sana, mjadili, mtu akupenda kujadili jadili sana, lakini mcha Mungu huwa hapendi kujadili jadili. Unaweza kumsikiliza mtu amesema kosa au unamwona anafanya kosa, lakini kwa busara za ucha Mungu na nini na ilmu inafatana na adabu na heshima kwa watu, unamtizama, unampa kamba, baadaye mtazungumza inshallah. Sasa Allah anawauliza wale walioko katika jahannam. Sasa hiki ni kipande cha pili cha aya. Hebu nikimalize halafu nirudi nikiunganisha na kipande cha nyuma yake biidhnillah tabaraka wataala. Hawa wanaopiga kelele ya Allah ya Rabbi, ele tutoe humu na tukafanye mema na kila kitu. Je, suali, hamkupata, hatukuwapa umri? Ma umri wenyewe ulikuwa unawatosha, yatadhakaru fihi, kuweza kukumbuka katika umri huo, katika wakati huo, man tadhakkar, anayefaa kukumbuka, kujua, kuelewa, kupambazukiwa. Pili, wajaakumun nadhir, na vile vile akaja kwenu mtu wa kukutahadharisheni, kukuonyeni, kukutieni uoga wa hiyo jahannam. Je, aya ni nyingi sana ni ya Qur'an, lakini imamu wetu An-Nawawi amechukua kipande kama hiki tu, lakini aya ni nyingi. Tukirudi katika Qur'ani, si somo lifupi, somo refu sana. Sasa Allah anasemaje katika surati Fatir? Aya hii inapatikana aya 37, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa hum yastarikhuna fiha, wa hum yastarikhuna fiha, na wao wakiwa wanaadhibiwa katika moto wa jahanamu na wanarusha kelele zao, wanapiga kelele, wanalia kwa kelele kubwa kubwa, wakisemaje? Ya Rab, wakisema rabbana akhrijna, Mola wetu, Bwana wetu, tutoe katika moto huu wa jahanamu, unatutesa sana. Ni watoe mwende wapi mkafanye nini? Wanaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu, na'mal salihan, ili twende tukatende mema. Sasa watayatendea wapi hayo mema na ardhi hakuna? Uhai wa hapa ardhini haupo, watu wako jahanamu, wa peponi peponi tayari. Allah tujalie tu katika watu wa peponi, atukinge kwa watu wa motoni, watu wa lawama, watu wa majuto. Tutende mema kinyume na mabaya tulikuwa tukitenda huko. Hawajui kama hakuna uhai tena huku ardhini, huko ni akhera. Sasa ndio jibu la Allah hili, anawauliza nyi munaomba kurudi tena wapi mkatende nini, na wakati hisabu zimekwisha, hakuna tena matendo, huku ni malipo. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir.
Hivi hamuoni haya, hamuoni aibu? Mumelinganiwa miezi na miaka, wakaja mashekhe, wakaja maustadhi, wakaja kabla yao mitume na manabii wamekuja, hamkuelewa kwamba kuna siku ya hakika, kuna siku ya ukweli ndio hii. Basi Allah anawanyamazisha tu, anawaambia basi endeleeni kupata adhabu, kuonja adhabu, kupata mateso na adhabu za Jahannam, kwa sababu madhalimu hawana wa kuwanusuru. Jana tumesoma katika ile hadithi, Allah anasema, ile hadithi kudusi, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Tunakumbuka wale tumesoma jana, kama mmesahau itakuwa ni msiba. Ni jana tu tumesoma hii kauli ya Allah katika hadithi takatifu kwamba anawaita waja wake, anawaambia mimi nimejiharamishia dhulma kwa nafsi yangu, si dhalimu mimi Allah. Wama rabbuka bidhalami lilabid, wala mola wako bwana wako hakuwa mwenye kudhulumu waja wake. Sasa ninaifanya hii dhulma kwenu pia haramu, msidhulumiane. Na dhulma maana yake kuna watu wana nguvu wanawaonea madhaifu. Naona mwenye nguvu huwa ndo anadhulumu dhaifu, ambapo kidini kibinadamu huyu dhaifu ndiye wa kusaidiwa. Ukimsaidia lillahi taala bila kuchoka, Allah atakupa neema za ajabu bila kukukatia. Kwa hiyo kimdhulumu yule dhaifu umefanya kosa, kwa sababu dhulma iko aina mbili. Kuna dhulma ya nafsi yako mwenyewe, unajidhulumu mwenyewe kwanza kwa kusema uongo, kutunga uongo, kusingizia watu, kuwa mshirikina, kuwa mtu wa madhambi yote, zina na nini, ghasia zote, uchafu wote. Huyu anajidhulumu mwenyewe. Na dhulma ya pili ni ile ambayo mtu anadhulumu viumbe vingine, si watu pekee, hata paka. Hamkuwahi kusikia kwamba katika hadithi nyingine Mtume sasa anasema kuna mwanamke mzinifu katika Bani Israeli aliingia peponi kwa ajili ya mbwa. Kachota maji katika kisima, anafika juu anakuta mbwa inatoa ulimi. Akasema lah qad balagha min alkalbi ma balagha minni, mbwa hii imepatwa na kiu kama kile nilichokuwa nacho. Akachukua viatu vyake akateremka kule katika kisima akachota maji katika vile viatu vya vinafungwa vile ndani, ukijaza maji yanaweza akaja, akashika kwenye midomo meno yake akampandishia mbwa, mbwa akanywa, akaingia peponi. Yani Allah akamshukuru. Na yule yule dakhalat imra'atun fi hirra, kuna mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka. Wafuga paka wasikie jamani, msije mkawaua na njaa ndani. Habasatha walam yut'imha walam. Mama huyo alikuwa mtu mzuri, lakini akachukua paka yake akaifungiana ndani, hakuiachia chakula chochote, akaenda kurudi anakuta paka imekufa kwa njaa. Huyu naye akakasirikiwa na Allah akamwadhibu. Unaona, sasa kama viumbe kama hivi na mfano wa vingine, tunalazimika kuwa watu wa haki, kwa sababu dhulma ni kukataa haki, ni kuipinga haki. Unaleta ubaya katika mahala panafaa kuwa pazuri. Watu kwa ndugu na nini, marafiki, yani watu na watu na wazazi, ndugu mzuri, mapenzi mazuri. Dhulma isipatikani hata siku moja katika familia, haram. Kheri wa kudhulumu wewe Wao wakudhulumu kuliko wewe kuwadhulumu, kwa sababu Allah anaona kwamba wewe una nguvu kuliko wao, wao wanyonge. Kuwa mtu mzuri, hapana kuwa mtu wa dhulma. Na ndio maana Allah anasema katika aya hii, fama lidhalimina min nasir, madhalimu wakidhulumu vichache au vingi, vidogo au vikubwa, hawana wa kuwanusuru yaum alqiyama, hawana. Yani hata Mtume sallallahu alayhi wasallam hatomtetea dhalim, ukiwa mwanamume au mwanamke. Ni kutoka hapa unakwenda nyumbani kwako, unaangalia katika maisha yako, kama hujamdhulumu mtu fanya haraka usimdhulumu,
BBC,
na kama uko unamdhulumu mtu fanya haraka, acha dhuluma hiyo na umtake radhi, na kama unaweza kumlipa mlipe kheri, na kama ulikwisha mdhulumu basi haraka nenda kamtake radhi na msamaha. Ikiwa ni haki yake unayo mpe, mrudishie. Ikiwa ni heshima yake mwambie samahani kaka yangu, dadangu, mzazi wangu, rafiki yangu, kabla hujafa, kwa sababu ukishakufa tayari huna wa kukunusuru mbele ya Allah tabaraka wa taala, huna wa kukunusuru katika moto wa Jahannam, na wala hakuna ambaye anaweza kukutetea. Kwa hiyo aya hii ndio ustadhi wetu, imamu wetu Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu taala katuchagulia. Insha Allah tukipata aya nyingine huko mbele insha Allah tutajitahidi. Hadithi ya kwanza katika mlango huu mpya, qala Ibn Abbas. Kabla ya hivyo, hebu kwanza tusikie wazee wetu masahaba walifasiri vipi nadhir. Kwa kuna wengine walisema sijui ni mvi ndio alama ya kukutahadharisha au ni, lakini sivyo. Qala Ibn Abbas wal muhaqqiquna, anasema fasiri wa Qur'ani wa umma aliyeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbas na wale waliobobea, maanahu awalam nu'ammirkum 60 sanatan, je, hatukukupeni umri zaidi ya kawaida kuanzia 60 mpaka kuendelea? Na haya maneno na tafsiri yao inaungwa mkono, wayuayiduhu alhadithu alladhi sanadhkuruhu insha Allah taala. Na kuna hadithi inakuja sasa hivi ndio inatusaidia kujua, ama maneno mengine yote ni jitihada za wengine. Hebu turukie kwenye hadithi yenyewe ya 112. Wa amma alahadithu falawwalu, ya kwanza katika mlango huu na 112. Kama zimekupita wewe haraka sana rudi nyuma utuwahi. Anzia kule innamal a'malu binniyati, kwa sababu hapa muna neema nyingi, muna kheri nyingi ambazo zimekupita bana, na kama ulikuwa unazijua basi fadhakiri, umekumbushwa. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة. رواه البخاري. قال العلماء معناه لم يترك له عذرا إذ أمهله هذه المدة. يقال أعذر الرجل إذا بلغ الغاية في العذر. Abu Huraira radhiallahu anhu anatuambia, alipokea ani nabii, kutoka kwa nabii sallallahu alaihi wasallam wao kwamba alisema a'dhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balagha 60 sanatan. A'dhara Allahu manake Anamnyima Allah mwanadamu yeyote udhuru wa aina yeyote, udhuru, kelele kelele zile, lawama lawama. A'dhara Allahu ila mri'in, yule atakayepewa miaka zaidi kuanzia 60 kupanda juu hana udhuru. Akhara ajalahu, Allah aliichelewesha ajali yake, hakufa na mwaka umoja wala na mwezi mmoja na miaka 59 mpaka ameanza 60. Kwa hiyo akhara ajalahu, aliyeakhirisha ajali yake akairefusha, hata balagha 60 sanatan, hadi akafikisha miaka 60. Kwa hiyo hii miaka 60 ndiyo ile tafsiri ya Abdullah ibn Abbasi imekutana na hadithi sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama iliyosahihishwa na Imamu al-Bukhari, imamu wa muhadithina wote wao. Kwa hiyo waulamaa wakaichukua hii hadithi wakaichekecha na kuichakachua, wakasema lam yatruk lahu udhran, Allah hakumwachia mtu yeyote yule udhuru yauma alqiyama. Yani udhuru haupatikani hapa duniani, hapa ni matendo eh? Kuharakisha kuwa mtenda wema siku kwa siku, siku kwa siku, hata ukipewa 50, 60, 70, wewe bali zidisha, kama tutakavyoona katika hadithi ijayo inshallah. Idh amhalahu hadhihi almudda, yani muda mrefu, yani umetoka katika utoto umeingia katika usichana na uvulana, umetoka umeingia katika wanaume na wanawake. Yani hapa pote unakwenda tu, mtu anakwenda na tapatapa na twanga twanga maovu na nini eh? Haoni kwamba haya ni anayotenda ni maovu mpaka shtukiwe na mauti ha. Na hakuna balaa kama mauti ya ghafla. Watu wanaofia baharini, watu wanaofia angani ndani ya ndege, watu wanaofia wapi katika zilzala, sijui mavolka, sijui nini, maradhi ya ghafla, hapo COVID imeua hivyo ghafla ghafla. Nani anasubiri hivyo? Kazi yake bana, atalaumu mwenyewe nafsi yake yaumul qiyama, lakini lawama hazitosaidia chochote. Naam, tunaendelea hadithi ya 113. An Ibni Abbasin radiyallahu anhu radiyallahu anhuma qal kana Umaru, hapa ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yule amiri Faruq, amiri al-mu'minin, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faruq. Kana Umar radiyallahu anhu yudkhiluni ma'a ashyakhi Badrin fakaanna ba'dahum wajada fi nafsihi faqal lima yadkhulu hadha ma'ana walana abna'un mithluhu. Faqala Umar innahu min haythu ilmihi min haythu alimtum, innahu min haythu alimtum, naam, innahu min haythu alimtum. Fada'ani dhata yawmin faadkhalani ma'ahum fama ra'aytu annahu da'ani yawma'idhin illa liyuriyahum. Qal ma taquluna fi qawli llahi ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا جاء نصر الله والفتح. فقال بعضهم أمرنا أو أمرنا نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا. وسكت بعضهم فلم يقل شيئا. فقال لي أكذلك تقول يا ابن عباس؟ فقلت لا. قال فما تقول؟ قلت huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, a'lamahu lahu qala bismillahi rrahmani rrahim idha jaa nasrullahi wal fath wa dhalika alamatu ajalihi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Faqala Umar radiyallahu anhu ma a'lamu minha illa ma taqul, rawahu al-Bukhari. Abdullahi mtoto wa ammi yake binamu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah huyo radiyallahu anhuma, yeye na babake Abbas ibn Abdul Muttalib, Allah waridhie. Qala, alipokea haya, kana Umar radiyallahu anhu, ilikuwa au alikuwa anafanya hivyo Umar radhiallahu anhu, yudkhiluni, ananiingiza maa ashyakhi Quraish Badri, katika vikao vyake yeye na mashekhe, yani wazee waliopambana wakati wa vita vya Badri. Mnasikia maana ya ashyakh Badr? Mashekhe, mashekhe wazee waliopambana kule, sio mashekhe kutoka Saudia, kutoka Misri, kutoka Libya, kutoka Kuwait. Mashekh hawa ndio tunaita mashekh. Mashekhe kwa umri wamepambana, mashekhe kwa mapambano, mashekhe kwa ilmu, mashekhe kwa matendo mazuri. Pamoja na hivi kazi ya unani sunna hii Waislamu wengi hawana, hasa mashekhe. Tukiita mashekhe maustadhi, mimi naiwaita maustadhi hawa maustadhi wa leo, vijana wa miaka 20 na ngapi, 30, hawana vikao kama hiki. Hii ni sunna ya huyu. Unajua Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdina min ba'di, chukueni suna zangu mimi na suna za makhalifa wangu, viongozi wameongoka baada yangu mimi. Hii suna hakuna, mimi sijaiona, sijui iko wapi ya Rabbul Alamin. Eti watu wametoka university fulani, wana vilemba, wana madigrii, wana nini, wamekaa pamoja kukumbushana ilmu. Kila mmoja anasoma aya ile ile, anaifasiri na mwenzake anaifasiri, wanachangia elimu, wanachangia fahamu, wanachangia lakini katika uwanja, viwanja vya ubishi nini nini, kutupiana maneno na nini, wahenga sana. Hili linatisha sana. Sizungumzia Afrika pekee, ni ulimwengu mzima. Mimi nilikuwa Madina pale miaka ile ya 80, wallahi mashehe zetu walikuwa na maradi ya ajabu, radi maanake radi zilikuwa ni kama radi kweli, kama zile zinapiga mbinguni. Shekhe mmoja akifanya kosa tu kidogo, mwingine ameshapanda kwenye mimbar, mwingine ameshaandika kitabu radi, shekhe fulani kasema hivi. Ya, kwa nini usimfati kama inawezekana? Umnyime hoja duniani na akhera. Muzungumze kimapenzi, kiilmu. Sasa hii Qur'ani si yangu wala si yake, sio yako. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam si zangu, si zako, si zake, bali ni mafundisho yetu, na kila mmoja alipewa na Allah kiwango fulani cha fahamu, hakumpa mwingine. Kuna kwaga siri hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Umar radhiallahu alikuwa na suna nzuri sana. Nasikia kuna mabaraza ya mashekhe, kuna vikao vya mashekhe, lakini hiki kikao cha kuzungumzia aya fulani, hadithi fulani, wazee mnasemaje? Mnaifahamu vipi kulingana na mazingira yetu? Tuitumie vipi? Tutatibu Waislamu vipi? Tutawasaidia Waislamu vipi? Hii ni suna kubwa. Napenda wenye kuisoma, Sheikh Kudra na wengine, hebu chukueni suna. Kama mkufanya hivyo, basi mtakuwa kila siku na matatizo. Hii inaleta mapenzi baina ya wasomi wa dini. Sisemi maulama, la la la, nasema wanafunzi kama sisi wa dini.
Sasa tunasoma kila siku na kila saa na kila dakika hadi kuingia kaburini. Kwa hiyo wewe utamaliza lini? Kwa hiyo usidai kwamba umemaliza. Ukidai kama umemaliza unakuwa mjinga hapo hapo wa yale ambayo Allah atakufutia katika akili yako na kila kitu. Na Waislamu wote ni wawe hivi, wasi kazi yao ni kutupia shekhe, unasemaje shekhe fulani kasema hivi, sio? Hapana, msiwe hivyo. Mkiwachonganisha wa maimamu wenu mtapata matatizo. Sasa wakishaharibika maimamu wenu mkakosa imani kwao, nani atakusaidieni tena? Nani atakunusurini? Atakunusuruni? Nani atakupeni ilmu mkubali? Kwa hiyo nendeni polepole na nyinyi maamuma na hawa wanafunzi wa dini nao pia waende polepole na hekima na mapenzi. Abdullah ibn Abbas mtoto wakati anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akufa na miaka 10, lakini baadaye hawa baba zake hawa wanamwita kwenye vikao vyao, heshima kubwa sana, mpaka kijana anashtuka. Fakaanna ba'dahum wajada fi nafsihi, anasema Abdullah ibn Abbas, nilivyochunguza pale naingia mimi tu kukaribishwa nikae, nikaona kama kuna wengine wame Dalili ni ipi? Faqala, kuna mmoja alithubutu kusema lima yadkhulu hadha maana, kwa nini huyu mtoto anaingia katika kikao cha wa mashekhe wa baba wazee? Wazee wameanza mapambano toka Maka mpaka Madina mpaka Umar amefikiwa. Wale wazee washazeeka, wana watoto kama wao. Wakamwambia, wakasema walana, tena wanamwambia nani? Umar radhiallahu anhu, amirul mu'minina, walana abnau mithluhum, na sisi tuna watoto kama yeye. Sio kila mtu mdogo ni mtoto, anaweza kuwa ni mtoto kwa kimo, kwa miaka, lakini akawa na siri za uzee. Lazima kuheshimu baadhi ya watoto wanaosema maneno mazima. Kuna siri Allah anatia katika watoto hazipatikani katika wazee. Faqala Umar, Umar akajibu akasema, innahu min haythu alimtum, innahu, huyu kijana min haythu alimtum, mnajua habari zake. Basi fadaani, akaniita dhata yaumin, siku moja akaniita, faadkhalani mahum, naona akaniikaza na wale wazee. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kuwathibitisha wazee. Kwa nini Umar radhiallahu anhu anapenda kumwita Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu kwenye vikao vya wazee, naye kijana mdogo? Fama raaitu annahu daani yawma idhin illa liyuriyahum, na mimi nikaona kuniita siku hii yauma idhin, hakuniita siku ile ila ni kwamba alikuwa anataka kuwaonyesha jambo fulani, hakika fulani. Qal Umar radhiallahu anhu akasema, ma taquluna fi qawli llahi ta'ala, mnasemaje nyinyi wazee katika kuifahamu maana ya kauli ya Allah jalla jalaluhu ta'ala mtukufu. Aya yenyewe ni kipande cha mwanzo cha Surat al-Fath, aya ya kwanza, idha jaa nasrullahi wal fath. Idha katika lugha ya Kiarabu ni dharfu lima yustaqbalu min az-zaman wa yufidu tahaqquq alwuqu' lima sayati. Idha maana yake ni tamko linafahamisha yatakayotokea baada ya muda, na pia hayo hayana shaka kuwa yatatokea. La, kwa ukweli, kwa uhakika hayo yaliyosemwa yatatokea. Katika hii aya, jaa, itakapokuja, nasrullahi, nusra, ushindi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na nini, walfathu, ufunguo, kufungua mji wa Maka ukarudi tena katika tauhidi.
Hii ni nasrullahi kubwa sana, na kila nasr, kila wakishinda, na kabla ya hapo walikuwa wakishinda vita vya Badri mpaka kufikia siku ya Fathu Makka, kufungua mji wa Makka, zote ni nasrullah, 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 nasrullah. Kwa hiyo akawauliza wale mashekhe wa Badri, wale washekhe wa zamani, faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, umirna nahmadullaha wa nastaghfiruh idha jaa nasruna idha nasarana wa fataha alaina. Aya hii au sura hii yote, idha jaa yote, wakajibu wale wazee kwamba tumeamrishwa tumhimidi, tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala na tumtake msamaha, maghfira, kila tunapopata fathun, ufunguo, tunafunguzi, tunapofungua mji au vijiji, tunapo idha fataha alaina, Allah anapotusaidia tukashinda katika vita vya kufungua baadhi ya miji. Lakini swali la Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu liliwatisha wengine, wakasema hebu tumsikilize Amir al-Mu'minin hapa anakusudia nini? Wasakata ba'dhum, na baadhi wakanyamaza. Falam yaqul shay'a, hawakusema chochote. Faqala li, yani Umar akamwambia Ibn Abbas, sasa Abdullah, akaniambia akadhalika taqulu ya ibn Abbasin, nawe ewe Abdullah ibn Abbasi unasemaje? Hivi walivyosema hawa ndivyo na wewe unasema? Faqultu Abdullahi, kwa upole na utulivu akasema, la, mimi sisemi hivi walivyosema. Hapa tunaleta picha kikao kitukufu cha Amiri al-Mu'minina kama hiki na wale masahaba wakubwa na yule wino tafsiri Allah, Mtume sasa alimwombea dua huyo, Allahumma mfundishe alimhu fiqh al-Quran, mfundishe kufahamu Qur'ani na ta'wili. Hapa kijana akatulia akasema, la, mimi nasema, wewe unasema sasa, fama taqulu. Umar akasema fama taqulu, wewe unasema sasa. Qultu, akajibu akasema, huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii ilikuwa ni habari ya ajali ya kufishwa ya kifo cha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bas, idha jaa nasrullahi wal fath, mpaka mwisho wa sura. A'lamahu lahu, Allah alikuwa anamfahamisha, anamsomesha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa hivi nusra zimeshakuwa nyingi, Uislamu umesambaa kiasi mashallah, na Maka ndio ufunguo mkubwa, imeshafunguka, unayo mkononi mwako sasa. Kwa hiyo jiandae kuondoka, kazi yako, muda wako umekwisha. Watakao kuja baada yako, makhalifa wako na masahaba wako wataendeleza kazi, sawa. Kwa hiyo Abdullah akaendelea kusema, wadhalika alamatu ajalika idha jaa nasrullahi wal fathu, hiyo ni alama ya ajali yako. Hadi mwisho wa sura, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kwa hiyo fanya kazi ya tasbihi, tasbihi ziwe nyingi kwa Mola wako, kwa sifa msifu Mola wako, mtukuze Mola wako, bihamdi rabbika, Bwana wako, wastaghfiru, na kila mara sema astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, innahu, kwa sababu yeye Allah kana tawwaba, hajawahi kuwa na sifa nyingine kama sio hii.
Sifa ya kudumu ya Allah ni kusifiwa na kumpokelea mja tasbihi zake na kumsamehe mja anayemtaka msamaha. Hivyo ndivyo alivyo Allah katika sifa zake, kutokana na majina yake matakatifu na sifa zake zilizopendeza. Faqala Umar radhiallahu anhu, Umar akarudi na kuchukua neno, akasema ma a'lamu minha illa ma taqul, hata mimi sifahamu ila yale unayosema, yani yale umesema wewe Abdullah ibn Abbas ndivyo na mimi ninavyofahamu. Kwa hiyo hapa mnaona wazee hasa hasa sisi tunaoishi huku Ulaya, japokuwa Afrika wazee wengi madikteta bana, hawataki kukaa na watoto, vijana wao wadogo miaka 10 na ngapi hawataki kukaa nao, toka toka barazani, hata akiwa na wageni wa dini, toka toka. Naona ukimnyima mtoto wako vikao vya watu wazima, kina mama wenye kufikiri vizuri, kaa nao wewe dada, wewe mdogo, utapata hekima nzuri kwa kina mama zako na bibi zako. Na wewe kijana, kaa na wababu zako na baba zako ukipata nafasi, kwa sababu utapata habari nyingi, hekima nyingi. Mimi nimelelewa sana na wazee, sikuwaga napenda kukaa na vijana, hawana fikra za kuniongeza. Watasema tukacheze mpira, twende densi, twende sinema, twende nini, tukatembee tembee tu kama mbwa zimekosa walinzi au mbuzi na kondoo zimekosa wachungaji. Kwa hiyo nilikuwa ninakaa na wazee na nasaha nyingi nilizopewa na wazee zilinisaidia baada ya kwenda kuishi na watu mbalimbali, japo walikuwa hawana ule ushehe wa ilmu, lakini kulikuwa ushehe wa hekima. Kuna yale niliyaona na yale sikuyaona, yale niliyasikia na yale sijawahi kuyasikia. Kwa hiyo nani atanifahamisha? Ni wale waliokupita kabla yangu. Tuliona hivi kijana, tukasikia hivi kijana. Kwa hiyo nilikuwa rafiki wa wazee mpaka nami nikawa kijana mzee. Kwa hiyo hata nikikaa na vijana wenzangu siwaelewi, wanaongea mambo ambayo haya, nami nikiongea hawanielewi. Sasa naongea na vichwa vya kizee, kwa naongea mimi mtoto mwenzao, kijana mwenzao, lakini naongea lugha za kizee, hawakuwa wananielewa. Wananileta katika vikao vya kutumikia Uislamu usiku na mchana. Livu zangu zote zilikuwa ni hivyo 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 na nini, wazee usiku na mchana. Nikikaa nao wanaambia, wewe kijana, wewe mbona husemi? Sisi tunatoa fikra, wewe husemi. Na vichwa vyenu mababu zangu, mababa zangu, mimi ninaweza kukuambia ni nini? Kiniuza aya na hadithi, hamna wasiwasi, lakini tu mipangilio ya kidunia mmeshafikia nafasi ya kuniweka mimi kama mtoto na mimi kama mjukuu. Tafadhali nyinyi semeni, mimi napata raha. Kwa hiyo vijana wanaonisikiliza, msikali vijana wenzenu. Ndio maana vijana wenzenu mnakuwa hamna faida, mnazozipata nyingi ni hasara hasara, ila wale watakaokuwa ni vijana wema, eh? Vijana wema hupelekana katika mema, hata wao kwa wao hupelekana katika hekima na busara. Kwa hiyo ni somo kubwa sana hii hadithi kijamii, tukiichukua, Allahu Akbar, ungelikuwa na jamii nzuri ya vijana wenye busara. Unajua kwa nini vizee vingi vikiwa vizee vya kusema sema ovyo, tabia mbaya, maneno hayashikiki, hayaeleweki na nini? Kwa sababu wamekulia katika ujana, ujana usiokuwa wa hekima na busara, ujana wa makundi ya kijinga kijinga tu. Hey, umeona ile sijui nini, leo ni kule Manchester sijui nani mwingine sijui Madrid. Leo nasikia wameenda kuzungumzia mambo ya politiki hawayajui, wamekwenda kuzungumzia mambo ya ukulima hawayajui. Mnafanya biashara fanana. Unajua kwa nini yule mfanya biashara alifilisika? Kwa sababu hakujua kufanya biashara. We mwenyewe hujui wala hujafanya, lakini ye mwenyewe amekalia tu kusema sema. Unakuta magenge mengi ya vijana yanarithishana ujinga, yanarithishana upumbavu mwingi, yanarithishana ukosefu wa hekima na busara sana. Kaeni katika vikao kama hivi, fungueni Qur'ani mpate hekima, ilmu, fungueni hadithi za Mtume sasa mpate ilmu na hikma, mkuwe vizuri. Mzee mzuri katika jamii huwa ni mzee mwenye maana, na jamii ikikosa wazee wazuri inahangaika, inasambaratika, inabomoka, haiwezi kuendelea. Allah tunusuru na haya madhaifu yote ambayo tunayazungumza sisi tunayaona, ndio maana anatia uchungu. La, tungelikuwa tunaona mema mengi tungekuwa hatuyatajitaji sana, lakini tunaona matatizo mengi kuliko vile tungelikuwa na kheri nyingi. Sisi ni umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma mtukufu. Qur'ani kitabu kitukufu kuliko vyote ulimwenguni, hakuna kinaweza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo, na hekima na kazi za maulama wa kweli wazuri. Kwa hiyo baada ya hadithi hii muttafaqun alayhi, wa fi riwayati sahihaini anha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'i wa sujudi. Namba 14. Sawa sawa, tunachukua hadithi namba 14 ya tatu katika mlango wetu. An Aisha radhiyallahu anha qalat ma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an nazalat alayhi idha jaa nasrullahi wal fathu illa yaqulu fiha subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati sahihayn anha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Yata'awwalu al-Qur'an, wa ma'na yata'awwalu al-Qur'an ay ya'malu ma umira bihi fi al-Qur'an fi qawlihi ta'ala fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu. Wa fi riwayati limuslimin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula qabla an yamuta subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk. Qalat Aisha qultu ya Rasul Allah ma hadhihi alkalimat allati araha ahdathtaha taquluha? Qal ju'ilat li alamatun fi ummati idha ra'aytuha qultuha idha jaa nasrullahi wal fath ila akhir as-sura. Wa fi riwayat lahu kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Qalat qultu ya Rasulullah araka tukthiru min qawli subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi? Faqal akhbarani rabbi anni sa'ara alamatan fi ummati fa idha ra'aytuha akthartu min qawli subhanallah subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi faqad ra'aytuha idha jaa nasrullahi wal fath fathu Makkah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hadithi ndefu kidogo, lakini maneno ni yale yale, yanajirudia, yanarudia katika pokezi mbalimbali. Aisha, an Aisha radhiallahu anha, Aisha anapokea kutoka kwa mume wake sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, anasema, alisema mama yetu, ma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da an nazalat alayhi idha jaa nasrullahi wal fathu. Yani ilipoteremka hii sura idha jaa nasrullahi wal fathu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa na swali sala yoyote ile, sala ya sunna au ya faradhi, ila yaqulu fiha, alikuwa akisema katika sala hiyo subhana rabbina subhanaka rabbana utukufu ni wako ewe Bwana wetu, wa bihamdika, na kila sifa kamilifu zote ni zako. Allahumma ighfirli, Allahumma nisamehe. Muttafaqun alayhi, nifutie madhambi yangu. Kwa hiyo hapa mnasikia haya matamko yalikwenda yanabadilika badilika kutokana na hizi pokezi zinazofuata hapa chini, lakini yote yanazungukia kwenye fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, maneno hayo mawili. Kwa hiyo katika upokezi muttafaqun alayhi, tena mara nyingine Imamu al-Bukhari na Muslim kutokana na yeye Bibi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa mara nyingi sana, bila ile mara tatu tu wanasema baadhi ya maimamu kule, kama upande wa Imam Shafi rahimahullah taala, bali alikuwa akisema sana katika rukuu zake, katika rukuu yake na sujudi yake, subhanaka Allahumma, utukufu ni wako ya Allah, Rabbana, Mola wetu, Bwana wetu, wa bihamdika, na sifa zako kamilifu zote, na sifa kamilifu zote ni zako, utukuke Mola wetu. Allahumma ighfirli, ya Allah nisamehe, nifutie madhambi yangu. Yataawalu alquran, kwa maana anaichukua ile fasabi bihamdi rabbika wastaghfir, maana yake ndo anatumia na yeye katika sala zake za rukuu na sujudu kwa wingi sana. Naam. Kwa hiyo wa fi riwayati limuslimin, upokezi wa Muslim mwenyewe, Imam Muslim peke yake anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula qabla an yamuta, kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kwa wingi sana. Anasemaje? Tasbihi hiyo, subhanaka allahumma wa bihamdika, utukufu ni wako ya Allah na kila sifa kamilifu zote ni zako. Astaghfiruka, ninakutaka maghfira, wa atubu ilaika, na narudi kwako. Qalat Aisha, mama yetu Aisha akasema radhiallahu anha, qultu, nikasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ma hadhihi alkalimatu, maneno haya ambayo ilikuwa sizoe kuyasikia kutoka kwako, alati araka ahdathaha, umeyaleta maneno mapya kama haya siku hizi katika yale maneno yako, takuluha, yale unayoyasema kila siku. Qala, Mtume akasema juilat li alamatun, kuna alama fulani Allah kanijalia, kanipa, kanionyesha, kanifahamisha, fi ummati, katika umma wangu, idha raaituha qultuha, siku hiyo alama itanitokea, ndio nayasema yale maneno umeyasikia, nayasema hayo nayasikia. Nayo alama ni ipi? Idha jaa nasrullahi, na nini? Nasrullahi, wamefungua miji mingi, Waislamu wengi wameingia katika Uislamu, ha? Watu wengi wameingia katika Uislamu. Walfathu, na mji wa Maka kufunguka, ile ni alama kubwa. Ila akhiri sura, hadi mwisho wa sura. Kwa hiyo hivi tulivyosema, tunakwenda tuna tafsiri tu ni yale yale, na katika upokezi mwingine, upokezi maana yake ni kauli za aina moja Mtume sasa alikuwa akizisema wakati mwingine vikao mbalimbali, au akiulizwa anajibu, anaongeza huku kule ambako alikuwa hakuongeza, anakuwa anazungumza sawa na jinsi yule mwenye kumuuliza anataka kujua nini makusudi ya subhana nyingi, subhanallah nyingi na astaghfirullah nyingi. Kwa hiyo na upokezi mwingine ndio maana yake, sio kwamba hadithi zinagongana, la, si hadithi nyingi, ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikao vinaweza kuwa vingi, lakini akabadili badili tu akaongeza pale, anasema hivi, hapa anasema hivi, lakini jumla ni yale yale maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadama ni maneno sahihi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru min qawli, alikuwa akisema kwa wingi sana. Kauli gani? Subhanallahi wa bihamdi. Unaona hapa kule alikuwa subhanaka allahumma wa bihamdika, hapa anasema subhanallahi wa bihamdi, Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Utukufu ni wake Allah na sifa zote kamilifu. Astaghfirullah, namtaka Allah msamaha, wa atubu ilayhi, na kwake ndio ninarudia. Hapa iko anawafasiria hawa kina Bibi Aisha radhiallahu anha, na kule yeye akisema akimwambia Allah, anamwambia subhanaka anta Allah, subhanaka Allahumma, wewe ndiye mtakatifu Allah. Maana kama vile Allah yuko mbele yake, na kawaida swala au tasbih au kumtaja Allah nani, mwambie mwenyewe moja kwa moja. Ukisema idha subhanallahi wa bihamdihi, inakuwa ni kama wewe unawazungumzia watu subhanallah yeye wa bihamdihi na sifa zake, lakini wa bihamdika na sifa zako ya Allah. Unaona hali ni mbili, lakini utofauti ni kwamba ya kwanza ni nguvu, unamwambia directly moja kwa moja Mola wako. Bas qalat, akasema Bi Aisha, qultu ya Rasulullah, araka, nakuona, tukthiru min qawli, umezidisha kusema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Alishakia vipi maneno haya alikuwa Mtume sasa alikuwa hayazoei kwa wingi, sasa hivi imekuwaje? Faqala, akamwambia na mjibu mke wake, akhbirni, no astaghfirullah, akhbarani rabbi, Mola wangu Bwana wangu alinifahamisha, anni, kwamba mimi saara alamatan, nitaiona alama fi umati, katika umma wangu. Fa idha raaituha, nitakapoiona, akthartu min qawli, nitazidisha kauli inayosema subhanallahi wa bihamdihi, bana, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Faqad raaituha, nimekwisha kuiona hiyo alama. Hiyo alama inapatikana wapi ya Rasulullah? Anasema Allah amesema, idha jaa nasrullahi wal fathu, fathu ufunguo, kuifungua Maka, kuisafisha na masanamu zaidi ya 360, fathu Maka. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na utawaona baada ya hapo makundi makundi ya makabila, watu nini mataifa yanaingia katika dini ya Allah. Ukiona hivyo fasabbih, amri msabih, sema subhanallah wa bihamdi, fasabbih bihamdi rabbik subhanak, wastaghfirhu, na tusema astaghfirullah. Kwa nini? Innahu kana tawwaba, hakika Allah ndiye mwenye kuwa pokelea watu wenye kurudi kwake, anawapa msamaha, anawapa tauba, anawasamehe, anawasitiri. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika hawa watakaokuwa wameingia katika ile waraita nasa, tuwe katika watu wengi walioingia katika Uislamu, ima kwa kuzaliwa au kwa kutoa shahada. Tuwe Waislamu. Kuwa Muislamu sio kuzaliwa bana. Kuzaliwa ni neema, kwa sababu hutopata mchoko wa kutafuta haki kama vile wengine unawaona kila mara katika ushahidi, shahada zao wanatoa ushahidi, niliingia Uislamu kwa hivi, niliingia Uislamu kwa vile, niliingia maana alingoja kuutafuta Uislamu akapata tabu. Wewe umezaliwa Muislamu, utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Karibuni.
Naam Sheikh.
Naam, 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 naam.
Naam Sheikh, tulikuwa tunataka kutizama kwenye haya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyakithirisha kuyasema kwenye uhai wake wa mwisho kwenye swala.
Naam.
Vipi inajuzu na sisi kuweza kuyaleta ndani ya swala?
Alafu bai soko mpaka wewe si mtu analala, si naona kama hamna safari.
Kuna mtu amefungua maiki yake, ifungeni jamani. Sawa.
Naam Sheikh.
Naam. Ni kweli, yani unajua suna tunazostahiki kufanya ni zile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katusomesha, katufundisha, kazitenda, kama hazimuhusu mia kwa mia. Hii subhanallahi wa bihamdihi tunaizungumza, tunaisoma katika rukuu, Subhana rabbiyal ala bihamdi tunaisema katika sujudu, astaghfirullah na kila kitu. Na yeye kama alikuwa akiyasema ndani ya sala, tuseme katika suna sana sana, kwa sababu tusirefushi faradhi. Kama tuko maimamu, hasa mimi nazungumziaga sana hapa, kwa sababu kuna maimamu wengine wanataka kuwaswalisha maamuma kama walivyo wao, mpaka inakuwa waimamu wengine, ni nani atasalisha leo? Fulani. Mimi sisali leo msikiti, unaenda msikiti mwingine. Kwa sababu gani? Hata siku za Ijumaa hutuba saa 2 masaa, hapana. Na hivyo hivyo tunafundishwa katika uslubu mzuri wa tasbihi na dhikri, ni wakati wowote ule. Mtume sema alikuwa yukthiru, anafanya kwa wingi, anasema subhanallah kwa wingi, alhamdulillah kwa wingi, kila kadha, astaghfirullah kwa wingi. Kwa hiyo sio mara tatu tu, Yeye ni kule kwenye sala kwa uchache mara tatu, lakini kuna dua zingine kama nilivyozungumza katika madrasa iliyopita, alikuwa Mtume sema anaongeza baadhi ya dua mle ndani ya sujudi na katika rukuu, hakuna makatazo lolote.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Bwana Maka.
Naam, kama kuna ambaye na swali pia anaweza kufungua mikrofoni insha Allah akauliza.
Naam, naam, Bwana Maka anataka kuuliza bwana.
Kwenye hicho kikao cha mashekh wa Ahli Badr
Ala.
alipokuwa Ibn Abbas kachukuliwa na Umar radhiallahu anhu,
Naam. Naam, radhiallahu anhuma, naam, anhuma.
Rasulullah alikuwepo kwenye kikao hicho au? Maana sijaona kutajwa.
Hapana, ilikuwa ni zama za Umar radhiallahu anhu alipokuwa yeye ndo Amir al-Mu'minina. Lakini aliacha kijana amemsomea dua ya kuwa Allah amzidishie elimu ya kufahamu Qur'ani na kuitafsiri. Ndio maana alikuwa anasifiwa sana katika tafsiri zake. Vile vile masahaba wale wakubwa kina Umar bin Khattab kiasi ya mzazi wake bwana. Kwa sababu Umar radhiallahu anhu alikuwa na kijana wake alikuwa anaitwa Abdullah ibn Umar, yani rika lile la Abdullah ibn Abbas. Sawa bwana. Lakini kwa nini asimlete mtoto wake pale? Kwa sababu mtoto wake mbele ya Abdullah ibn Abbas hafui dafu kwenye tafsiri ya Qur'an bwana. Ndio sababu ilmu inampa mtu cheo, lakini sio kila mtu. Ni yule ana utaratibu mzuri katika elimu yake, adabu katika elimu yake, upole upole, nidhamu katika elimu yake, heshima yake pia ndio heshima ya elimu yake. Yani ni elimu ile inamfanya mtu japo ni kijana, lakini anakuwa kijana mzee, anakuwa shekhe kamili. Lakini hapana ujana utangulie elimu. Ujana uki overtake elimu, anakuwa ni kijana matatizo machachari machachari sana, japo ana elimu anaweza akaleta shida. So, ulimwengu mzima umejaa vijana kama hivyo. Kuna wakati naangalia YouTube mbalimbali, nchi mbalimbali, sasa la ilaha illallah Muhammad, vijana wamechemka, lakini wanachemka na ukali. Elimu ipo nzuri, lakini ujana unachemka mpaka elimu inakwenda katika hali ngumu ngumu za matatizo.
Shukran.
Ahlan wasahlan. Naam.
Naam, naam Sheikh. Naona leo tusimamie hapa insha Allah.
Ahlan wasahlan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.